Yes, mjadala na mgogoro mkubwa kati ya Magoma ambaye ameshitaki klabu ya Young Africans akiwa amewashtaki baraza la wadhamini, lakini yeye anasema hana tatizo na uongozi wa Young Africans uliopo kwa sasa, licha ya hukumu kutoka na kuwaamuru viongozi wa Young Africans kuanzia Engineer Hersi Said kuachia kiti, kuachia ngazi katika klabu hiyo. Young Africans wamesafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mashindano ya Mpumalanga Cup ambapo watacheza na klabu moja kutoka Ujerumani, Augsburg. Baada ya hapo pia watacheza dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia watarejea Tanzania kwa ajili ya siku ya Mwananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8, na tarehe 8 ya mwezi wa 8 watakuwa na mchezo wa nusu fainali ya Ngao Jamii dhidi ya Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo kwa mara ya kwanza. Mwandishi na mchambuzi wa soka Tanzania Oscar Oscar anasema baada ya simanzi ya miaka mitatu walau Simba Sports Club wameshinda Magoma Cup. Hiki ambacho kinaendelea kati ya Young Africans na wazee wao, tafsiri yake ni kuwa Simba ni bingwa kwa msimu 2024 2025. Migogoro mingine kwenye klabu zetu ni nguvu za giza, na Bi Suguye anatakiwa kuwaombea Young Africans na mzee Magoma ili kuweza kuepusha na dhahama hii. Magoma ana hoja za msingi, sema ukishakuwa huna pesa hata ukiongea point inaonekana pumba. Ndicho ambacho kinamtesa mzee Magoma. Magoma ni profesa. Young Africans chini ya Magoma inakwenda kuwa kama Manchester City. Viongozi waliopo wanapaswa kumwamini na kumkabidhi timu Magoma ili kuweza kuiendesha. Maswali ambayo ya kujiuliza ni kwamba je, Magoma anaweza kuisafirisha Young Africans kwenda mikoani, kwenda kimataifa, kwenda nje ya nchi kucheza michezo mbalimbali? Safari moja ya Young Africans kwenda nje huwa zinagharimu zaidi ya milioni 200 mpaka milioni 500. Je, Magoma anaweza kufanya hivyo? Ni swali na jibu ni jepesi kwamba hawezi kugharamia gharama hizo. Hawezi kumlipa mchezaji mmoja tu Young Africans kwa mwisho wa mwezi tu. Aziz Ki anakunja zaidi ya milioni 35, Chama anakunja zaidi ya milioni 30. Wengine bado wapo wanaokunja milioni 20, milioni 10 na ngapi. Mchezaji mdogo anayelipwa Young Africans pale labda kama analipwa kuanzia milioni 8. Je, anaweza kuwalipa kwa mkataba wao wote wa miaka miwili mpaka miaka mitatu? Majibu ni mepesi kwamba pamoja na profesa wake ambao amempa Oscar Oscar bado hawezi kuiendesha klabu kubwa kama Young Africans.